Leo ndio ile siku kama kawa shoni juu ya game. Jina ni Abiud Pararo.
Eric Cantona hapa hivi manze, karibuni sana ndani ya episode nyingine ya Juu ya Game.
Eriko, inakuwaje man?
Yep. Fiti fiti. Meshukuru bana.
Kofiti.
Kabisa kabisa bana.
Mafans wanasemaje?
Mafans pale kwa mtandao manze wamechangamka. Wametuambia venye hizo tips za last zilikuwa fiti.
Kwa hivyo leo lazima ikubali.
Leo unajua wako pale na kalamu na karatasi tu. Wanataka tu kuzi note down tu yani.
Unajiamini?
Kabisa.
Kabla tuingilie hizi tips, situachanue kidogo nini na happen kwa hii world ya football, sio?
Kabisa kabisa, lazima tuachanue kwanza news hapo na pale kiendelea.
Kweli kweli. Kweli kweli. Atletico Madrid imenivunja moyo sana. Hii ndio timu ya kwanza kutoka Europe.
Yes.
Hawa ni magiants, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa.
Wame crash out kutoka kwa hii Club World Cup. Nini inaweza kufanya juu Atletico wakatoka?
So sad. Lack of seriousness no man, I think. Unajua pia ni kuna timu mingi sana kwa hii competition nime notice hawajakuwa serious.
Kweli kweli.
Nadhani tu walikuwa na wameenda tu pale kupima weather venye inakaa.
Pre-season.
Yeah, unaona?
Na pia nimeona wanalia sana juu ya hiyo weather, juu hiyo heat ni noma sana.
Weather pia. Jua inawaka. Jua inawaka kule mbaya sana. Unaona? Maplayer ni wazuri, manager ni mzuri. Alafu this time pia tukuona Simeone akipush maplayer, unaona?
Kweli kabisa.
Wali relax sana. Unaona?
Kwa hapa naona despite hiyo game yao ya mwisho walichapa Botafogo 1-0.
Yes.
Na unajua walitoka.
Kwa
So nikiangalia hapa kwa stats naona jo kumbe ilikuwa wapigane bao 3 kuendelea ndio waweze qualify.
At least kabisa ndo qualify hiyo goal difference. Unaona? So wangepata hiyo bao tatu at least wangeshinda Botafogo na mabao na wange move, wangeendelea na nini to round 16, si ndio?
Kweli.
Yes.
Ndio sasa mmesikia Atletico Madrid wako nje.
Kabisa.
Wamerudi wapi? Wamerudi Spain. Sio?
Acha warudi wajipange.
Wajipange, wangoje saa La Liga.
Yeah, ni timu nzuri, ni timu nzuri lakini ile tu focus kidogo ukajisahau.
Tuendelee kidogo, tuingie hapa naona Chelsea. Wanajaribu kufanya mambo. Kuna kijana wa Borussia Dortmund. Unakumbuka ile game tukiwatch ile game wakicheza na Mamelodi Sundowns.
Yes.
Huyu kijana anaitwa Jamie Gittens.
Gittens, yes.
Yes.
Gittens hakuanza lakini ndio, but aliingia kama sub.
Hakuanza. Kijana ni mzuri si mzuri?
Mzuri, mzuri kabisa.
Mzuri sio?
Ndio, mzuri.
Na kijana kwanza naona ni English forward. Naona hapa Chelsea wako very very close kuleta huyu kijana.
Yeah. Kabisa kabisa. Hiyo agreement iko karibu. Anajua very soon hiyo ita nini watamaliza hiyo deal na kijana ataweza kuja Stamford Bridge.
Hapo sawa. Kidogo tueleze nini uko nayo hapo kwa transfers.
Mi niko na zenye ziko finalized tayari. Kuna kama Kepa, goalkeeper wa Chelsea ambao this season alikuwa nini Bournemouth on loan na aliweza kuwa na season nzuri sana.
Kipa wa Chelsea Bournemouth on loan.
Unaona? So I think hiyo season yake imefanya mpaka ame earn hiyo transfer to Arsenal sasa.
Kwa hivyo akiwa Bournemouth alikuwa ni kaa kwa market.
Yeah, yule alikuwa anajimarket pale, alifanya kazi nzuri, Arsenal ikamuona, alikuwa among the top keepers this season. So Arsenal imemuona na wakaweza kumchukua mbio mbio pale.
Confirmed.
Confirmed, hii ni confirmed?
Anavuka, anatoka London blue anaingia London red.
Red. Kabisa kabisa. Alafu pia Arsenal wamempata na bei nafuu sana, 5 million. Huyu player kumbuka Chelsea walimsign 2018. Ilikuwa more than 70 million ba.
More than 70 million.
Actually, yeye ndo I think the most expensive goalkeeper. Unaona? So 5 years later, kama hii miaka ngapi, 7 ama?
Yeah, amekaa Chelsea.
Yeah. 7 years later, 5 million to Arsenal. Na ana experience nzuri sana.
Lakini pale Indika number 1 sio? Aenda ka backup.
Aye, pale ameenda ka backup, lakini najua ataenda kufightia number 1 kabisa.
Kweli.
So pia kuna mwingine hapa anaitwa Christian Norgaard kutoka Brentford. Yeye pia amemaliza, ameingia pale Arsenal. Imecost 11 million euros, unaona?
Na according to stats naona ni kama amekuja kureplace mtu.
Yeah, kabisa kabisa. Partey unfortunately hawakuweza kusikilizana Arsenal upande wa kuongeza hiyo contract. So imebidi aachiliwe aondoke. Arsenal nayo ikaamua wachukue Norgaard Wamreplace pale. Pia Norgaard ni kijana mzuri, but I feel Partey kabisa.
Pale ni shimo.
I feel hata cover venye Partey alikuwa ameshikilia hiyo mid.
Kweli. Reason ya Arsenal kuachilia Partey unaona ni gani? Other than hiyo kukosa ku agree kwa hiyo contract.
Yes.
Mimi ndizo inaweza kuwa ni gani? Ni pesa kweli?
Nadhani inaweza kuwa ni pesa. Unaona? Juu labda walikuwa wanataka Partey apunguze, achukue hiyo pay cut. Unaona? But labda Partey alikataa. So hiyo ni among the one of the reasons. Alafu pia ukiangalia pia Partey pia injuries zimekuwa zikimsumbua.
Sana sana.
Unaona? So pia hiyo pia inaweza kuwa imechangia pale Partey kuachiliwa. Yes.
Okay.
Ehe, niko na Paul Pogba Labile.
Paul Pogba
confirmed amerudi na Monaco imemchukua hapo hivyo 2 year deal, si ndio?
2 years deal, eh.
Ansu Fati pia kijana mzuri sana.
Fati kijana ametoka Barcelona.
Ametoka Barcelona, ameelekea huko huko Monaco. So Monaco nadhani this season Wame strengthen na najua watasumbua sumbua pale.
Wame strengthen.
Tuko na Johnny Cardoso, sijui kama unamjua.
Johnny Cardoso ametoka wapi?
Toka pale Betis. Midfielder pale Betis, Real Betis. Ameelekea kule Atletico Madrid.
Atletico Madrid.
Hiyo ni confirmed. Alafu unajua kwa nini nimevaa hii jezi?
Mbeumo, sio?
Kabisa.
Kijana Mbeumo, kijana Mbeumo anakuja Manchester.
Kabisa kabisa.
Na pale kidogo naona Mbeumo, Tottenham alikuwa ameweka nguvu sana. Na alikuwa anasema most likely anaenda huko juu coach wake, coach mwenye ametoka tu naye Brentford, ameingia Tottenham. Na hii Tottenham ilichapa Manchester United.
Finally, ehe.
Mbona Mbeumo akaamua asifuate coach wake, asiende Champions League, akuje Manchester United?
Man U timu kubwa. Mbeumo mwenyewe amesema move to Manchester United is a dream move, unaona? Ni ndoto. Unaona? Alafu pia alipatia Man U priority. Unaona? Ndio kocha wake ndio wako close na kocha wake Frank, ndio? Close na Frank, but ndoto yake kubwa ni kuchezea Manchester United.
Manchester United.
So ilikuwa ni lazima vyovyote vile agent wake wangeweza kupush aweze kuingia pale Manchester United.
Bado bid haijakubalika, lakini Manchester United imetoa in excess of 60 million.
60 million, yes.
Hiyo itakubalika sababu wamemvalue at 60 million, sio?
Hiyo ndio Yes.
Kwa hivyo hapo nadhani sahii ni mambo na ads, add-ons, sio?
Add-ons hapo kidogo kidogo.
Kwa personal terms then itakuwa shida.
Ah, ile tayari ilikuwa isha agree, washa agree.
Ile iko sawa.
Personal terms, yeah. Walikuwa sha agree na Mbeumo na inasemekana around atakula around 150,000 pounds week per week, ndio?
Kila wiki.
Kila wiki. So ni add-ons tu kidogo kidogo pale na little details, then Mbeumo nadhani atapatiwa hiyo ruhusa ya kwenda medical upande wa Manchester. Kabla tuende break, Lyon.
Lyon, timu ya France, wanacheza Ligue 1.
Yes.
Lakini breaking news imetoka kwamba Lyon wanakuwa relegated.
Kabisa.
Hiyo relegation si ati Lyon wamemaliza kule chini kwa Ligue 1. Tueleze kwa nini Lyon wanakuwa relegated.
Okay, so reason kubwa sana Lyon kuwa relegated ni ya kuhusiana na financial situation zao. Unaona, so kuna tume inaitwa DNCG. So hii DNCG ndio ni tume ambayo inafuatilia mambo na financial situation za kila club, ku make sure kila club ziko stable. So DNCG wanasema Lyon iko na madeni mingi sana, wanazifaa wazikamilishe. So wameona Lyon wameshindwa na wameona ni kama hawako vizuri, hawako stable. So DNCG ikigundua kwamba klabu yoyote haiko stable, iko na haki ya kurelegate hiyo timu.
As it stands, wako relegated.
Yes.
Wako kule League 2.
Chini. Kabisa.
Appeal ikiingiana,
Watarudi.
Watarudi.
Kabisa.
Hapo sawa.
Safi sana.
Tunaenda break kiasi, tukirudi tunarudi na tips. Show ni juu ya Ndio sasa.
Juu ya game.
Welcome back. Karibuni sana.
Karibu karibu.
Show ni juu ya game.
Kabisa kabisa.
Tumerudi na tips. Sio?
Kabisa.
Tunaanza na Saturday tips.
Yes.
Game za Saturday. Tunaenda wapi kule? Tunaenda wapi kule?
Twende side za Norway huko.
Norway, sio?
Anze nao, ndio.
Norway pale kuna timu inaitwa Arendal versus Tonsberg.
Kabisa.
Kwa hiyo Arendal tunaona wako namba 5 na 16 points after 11 matches.
11 matches, yes.
Tonsberg wako namba 7, 14 points after 11 matches.
11 matches, yes.
Tukiangalia Arendal last 6 matches wamefunga bao 16 na wameconcede 10.
10, okay.
Tonsberg last 6 matches wamefunga 9, wakaconcede 14.
14, okay.
Both Arendal na Tonsberg wakipatana lazima wafungane.
Lazima wafungane.
Game haijaenda 1-0, 2-0, 3-0. Waga ni either 1-1, 2-1, 3-1, 4-2.
Ndio.
Kwa hivyo
Wanachapana.
wanachapana.
Kabisa.
Na tukitoka kwa hiyo hao kukutana head to head, pia tumeona wanafunga na wanafungwa. Hiyo tunapeana nini?
GG. Goal goal.
Goal goal.
Kabisa kabisa.
Tukasema kitu ni Mboga.
Ni mboga sana.
Hapa kuna timu inaitwa Lørenskog versus Nordstrand.
Lørenskog Nordstrand.
Hapa Lørenskog wako number 1.
Hao ndo wanaongoza.
Hao ndo wanaongoza with 28 points. Nordstrand wako number 9 with 16 points.
16 points.
Nordstrand But kwanza tukikuja hapa Nordstrand historically head to head against Lørenskog wameshinda game 7 kati ya 8.
Upande wa mabao.
Hiyo game ya 8 wamedraw.
Hiyo moja wamedraw.
Wamedraw kumaanisha Nordstrand wajaichapa in the last 8 meetings head to head.
Hajaishinda Lørenskog
Wamescore total of 31 goals wakaconcede 3. Na Nordstrand wamescore 15 goals wakaconcede 16 goals.
Wakaconcede. Yaani wameconcede zaidi ya bao wenye wamefunga.
Wakaconcede 16. Wameconcede zaidi. Hii game according to stats na venye tumeanalyze hii game tunaipatia nini?
Hii ni rahisi kabisa. Venye umeelezea kabisa, stats zinaonyesha Lørenskog amekuwa tops.
Kabisa.
Hii mimi naona tu twende na kichwa kwa
Lørenskog.
Lørenskog.
Lørenskog kichwa.
Kichwa.
Ndiyo sasa. Lørenskog kichwa.
Kabisa.
Mzima mzima.
Mzima mzima.
Sio?
Kabisa kabisa.
Tuendelee. Bado tuko wapi?
Kwa Norway.
Hey, Norway jo. Lillestrøm versus Sogndal.
Sogndal.
Lillestrøm wako na run moja ya kusukuma mabao mingi sana. Scoring each of their last 6 matches.
Noma sana.
Wamescore a total of 17 goals and conceded 4. Sogndal wamescore 13 wakaconcede 9. Lillestrøm wako unbeaten in 12 league games.
Na inamaanisha hao ndio wanaongoza.
Hao ndo wanaongoza, hao ndo wako number 1. Na stats zinaonyesha hizo game 4 wamedraw. Ni teams ambao wanapelekana nao huko huko juu. Strong teams. Sogndal wameshinda 6, waka lose 5, wamedraw 1 out of 12. So out of 12 games, won 6, lost 5, draw 1. Kuna kitu nilikuwa nasema.
Na wako fourth kwa table with 19 points.
Wako fourth 19 points. Hii game tumeangalia stats,
Stats zinaonyesha tu Lillestrøm ndio the strongest team.
the strongest team.
Unaona?
Na hii Lillestrøm pia ni jina tumeisikia pia sana sana Europe.
So Lillestrøm kichwa. Yes.
Lillestrøm to win against Sogndal. Sio?
Kabisa.
Tuvuke hadi wapi?
Twende upande wa Uruguay kule.
Kwa kina Suarez.
Kumbe kuna timu inaitwa Liverpool huko pia.
Kuna timu inaitwa Liverpool. Kuna timu inaitwa Liverpool Montevideo. Wanacheza versus Montevideo Wanderers. Hizo jina ukisikia nakwambia nini?
Wanatoka city moja ama Kuna city inaitwa Montevideo.
City moja. Ndio hiyo sasa.
Kabisa.
Kwa hivyo inamaanisha hii ni derby.
Kabisa kabisa.
Standings inaonyesha Liverpool Montevideo wako fifth. Trailing behind Montevideo Wanderers who are currently third.
Wako third, eh?
Tuangalie hapa kiasi, Tunaona points ni 8 na 9 points respectively. Hao wamechana point moja.
Okay. Yes, so game wamecheza sita each one, si ndio?
Yes.
Each wamecheza point 6.
Point 6
So Liverpool wamecheza game 6 with 8 points.
Na 9 points respectively.
Yes.
Tukiangalia head to head, Liverpool Montevideo wako juu kiasi, lakini kuna 67% draw record.
Yes.
Hii ni game unaipatia nini?
Hii naona tuipatie over 1.5.
Liverpool Montevideo versus Montevideo Wanderers Over 1.5.
Yes. Wanderers. Kabisa.
Hizi timu haziwezi separatiwa.
Kabisa.
Game ni ngumu, lakini haitaenda 0-0.
Ndio.
Tutoke Uruguay.
Yes.
Tuende wapi?
Tuingie FIFA World Cup.
Tuingie FIFA World Cup.
FIFA Club World Cup.
FIFA Club World Cup.
Club.
FIFA Club World Cup.
Kabisa kabisa.
Hapa tuko na nani?
Tuko na Chelsea hapo.
Chelsea wanapatana nani?
Wanapatana na Benfica.
Chelsea wanapatana na Benfica. Hii game ni hatari.
Ndio. Itakuwa noma sana.
Hata hii ndio I think itakuwa the biggest game hiyo Saturday, sio?
Yes, kabisa.
Chelsea wameshinda game ngapi?
Chelsea so far wameshinda game mbili, Kalala moja.
Wakalala moja. Benfica
Benfica nao wameshinda.
Kuna highlight yao moja kubwa sana hapo.
Ndio.
Highlight yao ni gani hiyo?
Waliweza kupiga Bayern.
Waliweza kupiga Bayern, sio?
Kabisa. 1-0.
Tunaona hapa kwa odds hizi timu zinatoshana.
Kabisa. Yes.
Tumewapea nini kwa hii game?
Hii game tumepatia Chelsea kichwa.
Chelsea kichwa.
Ndio.
Reason ya siku ya Chelsea kichwa ni gani?
Hata kama Benfica wamesumbua. Tunakubali ndio ni timu nzuri.
Kweli.
Wameweza kusumbua pale. Lakini pia tukienda upande wa niseme upande wa experience, Chelsea wamekuwa wakicheza top level sana. Benfica ndio wako hapo, but Chelsea wale ni watu wenye wakiamua hii game tunaenda nayo, wanaenda nayo.
Kweli.
Unaona? Hao pia Chelsea pia wametoka kushinda hiyo
UEFA Europa Conference.
Yes. Wameweza kuishinda vile. Na hiyo finali unaona venye waling'ang'ana pale.
Kweli kabisa.
Wakashtua dunia mzima. Juu watu walijua Real Betis itawasumbua.
Itaenda nayo.
Unaona? So hii najua ni game ambapo Chelsea wataenda kuwa focused pale na mwisho wa siku watapata ushindi.
Chelsea wakipita hizi stage zote wabebe waitwe FIFA Club World Cup Champions.
Yes.
Watakuwa na 112 million pounds. Hii pesa Chelsea watawacha.
Kitita kinono sana. Itamotivate.
Itamotivate, sio?
Ndio kabisa.
Benfica tunawapenda lakini hii game mnalala. Chelsea kichwa mzima mzima.
Kabisa kabisa.
Sio?
Kabisa, hiyo iko sawa.
Kesi baadaye.
Ndio.
Tukiwa huko Club World Cup, hii ilikuwa sema tu kama bonus.
Okay.
Hii si lazima wekelee.
Okay.
Brazilian Giants.
Kabisa.
Botafogo, Palmeiras. Wote wametesa sana kule Brazil.
Noma sana.
Na pia hapa Club World Cup wametesa.
Wamesumbua sana sana sana.
Botafogo sasa kwanza alichapa nani?
Botafogo alichapa PSG.
Champions League.
Wakashtua dunia.
Champions League winners.
Kabisa. Though last game wamechapwa na Atletico. But hiyo si nini, sichafue rada sana. Sema kitu kama hiyo tu.
Na pia kitu inanipatia morale na hii Botafogo.
Yes.
Atletico walikuja kwa hii game wakijua lazima wachape Botafogo bao 3 kuendelea.
Ndio waweze kuqualify.
Botafogo walichapwa tu bao 1 peke yake.
Walikaza kukaza.
Na hao ndio wakaingia in place of Atletico, sio?
Atletico. Kabisa.
Hii game inanipatia morale sana. According to ile prediction tumepeana.
Yes.
Kuna prediction tumepeana hapo. Hebu waambie hii prediction ni gani?
So tumepeana prediction under 2.5.
Bao zisipite 2.
Ndio. 2-0 pale. 1-1. Unaona? Hizo zote ni under.
Ikiingia tu 1 imechoma.
Isipite Kabisa kabisa.
Hiyo ni bonus.
Kabisa.
Saturday tumemalizia hapo, sio?
Ndio, tuende break kidogo. Kirudi tuingie za Sunday.
Tunarudi.
Stay tuned.
Welcome back, welcome back. Shoni
Juu ya game.
Sunday. Naona kuna nchi fulani tumeipenda sana. Tunarudi huko. Tunarudi wapi?
Norway.
Norway. Hapa tuko na Bodo Glimt versus Sarpsborg.
Sarpsborg.
Bodo wako namba 4 na 19 points.
Yes.
Salzburg wako namba 9 na 14 points.
Ndio. Yes.
Ukiangalia hapa kwa head to head history yao, Bodo wamekuwa wakidominate sana. Wameshinda game zao 6 against Salzburg.
Zote Yes.
Hii hata tusiende sana.
Haina haja.
Juu history pia ya Bodo. Bodo juzi tu hapa wamepatana na Chelsea. Si ni kwa conference?
Yes.
Sio?
Ndio. Bodo amekuwa akisumbua.
Hii tunawapea nini?
Hii tupatie tu kichwa.
Bodo
Bodo Glimt kichwa. Kisonga. Hii hata haina haja tu explain sana.
Na uhakika Kabisa.
Kabisa. Kabisa kabisa. Hii ni kichwa.
Kazakhstan tulikuwa huko juzi.
Kabisa.
Nakumbuka ile timu ilikuwa inaitwa Kairat Almaty.
Kabisa.
Walikuwa namba ngapi?
Namba 2.
Na wakachapa moto.
Ndio.
Sasa hii wanapatana na Astana ambao wenye wako wapi?
Namba 1.
Namba 1.
Hawana bahati.
Stats hata peana sana.
Kabisa.
Wacha tuambie tu. Astana wameshinda game 10 out of 14.
Yes. Yes.
Kizilha. Kizilha hata ongea hata sana juu yao. Sababu stats zao ni zile zile the same.
Same tu.
Last time tulioacha wameshinda game 3 peke yake.
Yes.
Wame lose 5. Bado ni hivyo hii.
Ni hivyo hivyo tu.
Bado ni hivyo hivyo.
Hakuna mabadiliko.
Hakuna mabadiliko.
Okay.
Na tukienda kidogo kwa head to head, Astana wamechapa Kizilha 12 out of 14.
Yes. Yes.
Astana kichwa.
Rahisi sana.
Mzima mzima.
Kabisa kabisa.
Tuendelee.
Twende kule unapapenda sana pia huku.
Iceland. Hii nchi nimeipenda sana, ile baridi huwezi compare na hii ya Nairobi. Hii ya Nairobi huwa inachachisha. Najua ile ni baridi, barafu ukweli.
Yes.
Tunaona kuna team inaitwa Vikingur Reykjavik
Javik
versus Afturelding. Reykjavik wako namba 1
Yes.
na 26 points.
Okay.
Afturelding wako namba 6 na 17 points.
17 points, okay.
Reykjavik wameshinda all 6 of their home matches.
Yes.
Hii prediction tutaenda sana kweli?
Haina haja tuende sana.
Tuambie nini itafanyika hapa.
Vikingur kichwa.
Tuende kule Canada. Wanapatana na Guatemala.
Guatemala. Na hii competition ni CONCACAF.
CONCACAF Gold Cup.
Kabisa.
Canada wanaenda nayo.
Kabisa.
Ama prediction tunawapea nini?
Haini kabisa. Hata ukiangalia the last 5 games wakipatana, Canada wameshinda 3, wamedraw 2. Kwa hivyo Guatemala hawajawahi piga Canada.
Hawajaipiga Canada.
Unaona? So hii tusivutane sana.
Tusivutane sana.
Canada kichwa.
Canada kichwa.
Kabisa.
Guatemala, congratulations.
Yes.
Mumefika quarter finals. Lakini semis ni Canada.
Kabisa kabisa.
Tumepeana ngapi? Tumepeana ngapi so far?
Hizi ni ngapi? 1 2 3 4.
Tumepeana 4.
Tuongezee moja.
Tuongezee moja.
FIFA Club World Cup.
FIFA Club World Cup.
Kabisa.
Hiyo ndio highlight ya Sunday.
Hiyo ndio highlights kabisa.
Super Sunday.
Kabisa.
PSG wanapatana na nani?
PSG anapatana na Inter Miami.
Inter Miami.
Pale Messi anaenda kukutana na Former teammates.
former teammates. Game ya kwanza naona PSG walipiga mtu 4. Walipiga nani huo 4?
Atletico Madrid.
Bila huruma.
Ndio.
Game ya pili ni kidogo akaiachilia. Brazilians Botafogo wenye tumeongelea.
Yes.
Wakawachapa 1-0, sio?
Chapa pale.
Game ya mwisho walicheza na against
Seattle Sounders.
Sounders. Walipiga mtu ngapi?
Alipiga mtu 2 mtungi.
PSG kichwa mzima mzima.
Mzima mzima.
Tunakubaliana?
Kabisa. Hiyo nakubaliana naye. Hii naye itakuwa mboga.
Friday 8:30 PM.
Kabisa kabisa.
Au sio?
Kabisa.
Ndio sasa. Baadaye.